Useme maneno haya. Useme mimi ni yule niliyechaguliwa kuwa na si vinginevyo. Jipigie makofi mwenyewe. Kwa bahati nzuri mimi wanasema maneno haya na mzee Gwajima yuko hapa. Nyumbani kwetu kwenye familia yetu tulizaliwa watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Mama alizaa mara 11, ile akazaa na mapacha. Baada yangu mimi nafuatiwa na Kurwa na Doto. Kurwa na Doto nafikiri wapo. Kurwa yule pale. Doto hayupo leo. Baada ya mimi nafuatiwa mapacha. Mimi nyumbani ndio mwenye matatizo kibao. Yaani wenzangu wote anamaliza sekondari, darasa 7, sekondari, high school, chuo, huyo mimi mwamba. Kutoka tu darasa la 7 kwenda sekondari ni issue. Mimi na mimi nakaa najiuliza, kwa nini mimi jamani? Na mimi sielewi. Usifikiri unapopatwa matatizo unaelewa. Yohana wakamuuliza, uwe Elia wewe? Akasemaje? Mimi sio Elia. Alikuwa anadanganya, alikuwa hata yeye hajijui. Kuna kuwa na kitu kimewekwa ndani yako na Mungu, hata wewe hujijui, ila wachawi wakikuangalia hivi wanaona yule dada kwenye tumbo lake la uzazi atatoka rais wa awamu ya 50, rais wa awamu ya 8. Yani wakikuona hivi wewe wanaona, hawakuoni wewe, wanaiona hazina iliyowekwa ndani yako, wanashindana na wewe ili ile jambo uliochaguliwa kwalo lisije likatokea. Leo ninakusukuma kuelekea kwenye makusudi yako. Songa mbele, haleluya. Hey, hey. Anaulizwa, uwe Elia wewe? Anasema mimi sio. Unabii yule? Anasema mimi sio. Sasa wewe ni nani ili tuwape majibu wale waliotutuma? Akamwambia, kusema kweli hata mimi mwenyewe sijielewi, ila tu ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Naona tu sauti inatoka, yani naona tu sauti, naona nina wahai, naona tu sauti. Kumbe hajui kwamba ndani yake liko jambo limewekwa na Bwana. Na kuamuru kuanzia leo, nenda kwenye future yako kwa jina la Yesu. Ah! Miaka ile nimebebwa na mzee Gwajima kwenye baskeli, tunakwenda hospitali, niko kwenye baskeli wakati wa wenzangu wote wako shule. Wewe hebu waza, nimesoma shule, katikati ya shule hapo miaka 6 siendi shule, niko tu hivi. Wenzangu wanatoka chuo wanarudi nyumbani, mimi niko tu nyumbani. Wako pale nawasikia wanasimuliana masomo ya shule, wanasema najua somo fulani, mimi sijui wanaongea nini. Niko tu mimi mgonjwa, niko hivi, yani wanazungumza, niko mgonjwa. Nataka nikwambie, Mungu akiwa na wewe huchelewi, hujachelewa. Wewe waache watangulie mbele, waache wasonge mbele, waache wakutukane, waache wakudhalau, waache wakudhalau. Kesho yako haijabadilika. Mungu amekuhifadhia jambo jema mbele. Mungu akikuhifadhia jambo haliozi. Unajua kwenye familia mnaweza kuwa kuna baba, watoto wa baba mdogo, watoto wa baba mkubwa, familia. Alafu familia moja wamefanikiwa sana kimaokoto kuliko familia nyingine. Unanielewa eh? Kwa hiyo wale familia waliofanikiwa kifedha wanakuwa wanawang'onga nyie. Hawaachi kuwatembelea. Kule kuwatembelea sio kwamba wanakuja kuwatembelea, ni kuwamock. Tumekuja kuwaona. Mtoto wenu anaendeleaje? Wamepaki pale Land Cruiser, alafu wana ufunguo wamening'iniza, ufunguo unalia chup chup.
Mnawaza kwamba baba mdogo katutembelea, amekuja kuwazomea. Amekuja kuwazomea. Kuna baadhi ya familia kielimu watoto wake wamefanikiwa sana, kifedha wamefanikiwa sana, lakini nyie mko mmenyong'onyea namna hii, mnategemea msaada wao. Msaada wao nao ni wa masharti. Hawatoi msaada ulionyoka mpaka waweke na masharti fulani fulani. Nataka kusema nisikilize, aliye mnyonge na aseme nina nguvu, aliye mgonjwa na aseme nimekuwa mzima kwa maana ya kazi ya Bwana aliyofanya. Haleluya. Rabaseke pashatakasa. Haleluya. Haleluya. Nimechoka leo, baada ya miaka utanielewa. Sina nguvu leo, baada ya miaka utanielewa. Maana mbegu lazima ipandwe, ikae chini ya udongo, ioze, iharibike. Kuna wakati nitatoka ndani ya udongo. Kuna shina ndani yangu, kuna miti ndani yangu, kuna matawi ndani yangu, kuna majani ndani yangu, kuna matunda ndani yangu. Haleluya! Ni swala tu la wakati. Nizomeeni sawa, nizodoeni sawa, niaibisheni sawa. Mwenzenu nimepandwa pale, natulia pale, na kwenda nyumbani kwa Bwana, namwimbia Bwana, namtolea Bwana, nahudhuria kwenye maombi, nahudhuria kwenye semina, ninabatizwa mimi, nasonga mbele na Bwana. Saa yangu ikifika, aibu yote itaondoka, fedheha yote itaondoka, Mungu ataning'alisha. Piga kelele, sema Walikuwa wengi sana, walinizunguka wakati wa msiba wangu. Mimi nilikuwa sina msaada, sina mtu wa kumkimbilia. Hata nilipochoka sana nalimuita Bwana, hata niliposhindwa kutembea nalimuita Bwana, hata nilipoaibishwa nalimuita Bwana, hata nilipozomewa nalimuita Bwana. Hata sasa Bwana amenisaidia. Piga kelele haleluya! Wachawi hawana shida na mafuta unayopaka. Wachawi akikuangalia hivi hakuoni wewe nje, anakuona utakuwa nani baadaye. Anaanza kushindana ili usiwe yule uliyepangiwa kuwa. Matatizo yanaanza, magonjwa yanaanza, shida ya kazi, kufukuzwa kazi, kuonewa, kuzomewa, maisha magumu. Hivyo vyote vinapambana na kesho yako. Wewe unachotakiwa kufanya, unatakiwa useme yale yaliyopangwa kwa habari yangu yako pale pale. Pamoja na Yesu kuuzwa, lakini yuko pale pale. Pamoja na Yesu kutemewa mate, lakini yuko pale pale. Pamoja na Yesu kuvishwa taji ya miba, lakini yuko pale pale. Pamoja na Yesu kupigwa misumari, lakini yuko pale pale. Pamoja na Yesu kupigwa mkuki ubavuni, yuko pale pale. Pamoja na kuzikwa, lakini kusudi lake liko pale pale. Na wewe kusudi lako liko pale pale. Wakuzomee, jambo lako liko pale pale. Wakuaibishe, jambo lako liko pale pale. Ukose ada ya shule, jambo lako liko pale pale. Wale wanaotakiwa kukusaidia wakikataa kukusaidia, waache. Mungu atakusaidia kwa njia nyingine. Wale mlioelekezwa kunisaidia, acheni. Mungu amekusudia kunisaidia, atanisaidia kwa njia nyingine. Maisha haya unaweza kujiona wewe hujasoma. Unaweza, hebu waza, nikupe mfano mzuri. Mimi ambaye miaka 6 naumwa niko hivi. Yaani mimi siwezi kukaa kwenye kiti. Inabidi iletwe stuli. Unafahamu zile stuli zile? Mimi tumbo nawekwa kwenye stuli hivi. Alafu huku naning'inia kama vile punda anavyobeba mzigo na huku. Naumwa. Naumwa nini? Mauzauza. Hakuna mtu anayejua. Hospitali baada ya hospitali.
Mganga baada ya mganga. Mimi nawachukia waganga. Kama hujatibiwa, mimi nimetibiwa na mganga. Na nimekwenda kwa mganga, nimeachwa huko. Yaani nimeachwa mimi na mganga. Mganga afanya anavyotaka mauzauza yake. Mganga anakupeleka mlimani usiku. Usiponisaidia mimi, Mungu atanisaidia kwa njia nyingine. Yeye akulindae hatalala wala hatasinzia. Narudia tena, yeye akulindae hatalala wala hatasinzia. Mimi si unaniona nimechoka? Ni kweli nimechoka. Mimi si unaniona sina hela, sina maisha, sina shule, sina chochote, niko mimi tu. Ukiwa kwenye hali hiyo, usiangalie kushoto wala kulia. Ukikosa nauli ya kwenda kanisani, tembea kwa mguu. Useme yani mimi na Mungu hatutengani, ni afadhali nifariki nikiwa nakwenda kanisani. Mbinguni wakiangalia, wakikuona, wewe acha, yani mmeninyima nauli basi sasa nalala basi. Hiyo bado. Hiyo yani macho halii mtu hapa, hahuzuniki mtu hapa. Sasa mimi nilipompata Yesu, siku moja nakwenda kanisani, navuka kimto fulani kilikuwa kimejaa maji. Nina viatu vyangu, kiatu kimoja kikaenda na maji. Mimi nikasema utishie viatu, nikachukua na kiatu kingine, nikauambia mto chukua na hiki. Yaani kwa bahati mbaya kiatu kimoja kikatumbukia mtoni kikaondoka. Mimi nikasema nikafikiria kidogo, nikasema mto nakufundisha. Nikamwambia chukua na kingine. Nikaingia kanisani peku. Niko peku. Kwa nini? Mimi na Yesu. Kula msimamo kwamba mimi na Yesu hatutengani, hata mautini, hata uzimani, hata kwenye raha, mimi na Yesu hatutengani. Mimi na Yesu hatutengani. Ama ni mautini, ama ni uzimani, mimi na Yesu hatutengani. Piga kelele, hatutengani. Na wewe kesho yako ilishaamuliwa na Bwana, hakuna wa kukuzuia wewe. Mashimo yapo, mabonde yapo, miiba ipo, moto upo, lakini moto ule au mabonde hayo au mishale ile haiahirishi safari. Endelea na safari yako. Umenielewa? Umenielewa? Mabonde hayo, majaribu hayo, miiba hiyo, mashimo hayo, magumu hayo, machozi hayo, kukosa ada ya shule, kutokusoma, yote hayo hayazuii safari uliyopangiwa na Bwana. Chana, songa mbele.